Hai unaendelea, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Anaiambia nafsi iliyokuwa njema, iliyokuwa imefanya mambo mema, rejea kwa Mola wako. Kitu kinachorejea ni kitu ambacho kilichokuwa kimetoka kisha kikarejea. Kwa hivyo uhai wa ulimwenguni ndio tasjili ya akhira yetu tunaokwenda. Tukiendesha mema ulimwenguni, insha Allah taala Mwenyezi Mungu akhira atatujalia tuwe katika waja wema, na ikiwa ni kinyume chake Mungu asijalie, tutakuwa katika watu ambao hawatopata neema ya Mwenyezi Mungu ya akhira. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa jahannam. Tufanye mema hapa ulimwenguni. Almarhum sifa zake ni nyingi sana. Ameishi vizuri na watu, amefanya kazi yake kwa uaminifu, kwa uzuri vile vile. Amefanya kila lilokuwa chini ya uwezo wake, alichokijua kumjulisha na mwingine, na kufanya mambo yake kwa namna iliyokuwa ya ikhlas. Ikhlas ni kitu kikubwa sana. Mtu unaweza kuwa wewe uko kazini ukawa unafanya kazi, lakini huyu mmoja ana ikhlas, mwingine anakuwa hana ikhlas. Ndio ambao tunaita uweledi, ni ikhlas. Na huyu bwana kajaribu kutumikia umma huu na kujaribu kutumikia nchi kwa namna iliyokuwa ya hali ya upeo wa uwezo wake aliompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuwa mchoyo, amewafundisha wengine wengi. Nimesikia katika vyombo vya habari ambao wamejifunza kutoka kwake, na mimi nilikuwa nimebahatika wakati mmoja nimefuatana naye pamoja, tumekwenda hija pamoja, na nimeona juhudi zake na ukarimu wake na fadhila zake, na tukaendelea kushikana mpaka hivi Mwenyezi Mungu alipokuwa amemtari kujua mema aliyokuwa ameyafanya. Na napenda kukumbusha vile vile, na hata hii leo niko njiani nakuja, na mimi vile vile ni mgonjwa, sitoki. Niko njiani nasikia kwenye vyombo vya habari jina lake, nimekatiza ninapokwenda, nimekuja zangu msikitini. Na hii nimebahatika kwamba mimi leo kuja hapa, lakini si kitu cha mipango wala kupangwa wala taarifa ya namna yote ya mtu. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mtu mwema na sisi tuwe watu wema. Na mtu mwema anapoondoka ulimwenguni huwa ni msiba mkubwa, yule mtu mwema. Leo sisi hapa ni msiba, lakini si msiba, leo ni siku ya furaha kubwa kabisa. Vipi? Kwa sababu sisi tunaondokewa na mtu mwema, tunasikitika na tunalia, lakini akhira anapokewa mapokezi ya shangwe kwa sababu ni mja mwema, Mwenyezi Mungu anampokea. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu amjalie apate mapokezi mema huko anakokwenda. Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu za kabri zisiwepo kwa wema wake aliokuwa ameufanya. Mwenyezi Mungu kwa mema aliyoyafanya amzidishe maradufu, na kama kuna lolote aliloteleza akafanya sivyo, Mwenyezi Mungu amsamehe. Na sisi wote tunashuhudia kwamba huyu ni mja mwema. Allahumma bihaqi Muhammad wa ali Muhammad alla tu'adhib hadha al-mayyit. Allahumma bihaqi Muhammad wa ali Muhammad.